Salama na amani iwe juu yenu ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hichi, kipindi cha Life Media. Kwa jina naitwa Abdul Shakur, na leo nimewaletea dawa hii, dawa ya kibiriti. Na kwa hakika kibiriti ni mlipu, ukiachana na milipu mingine, na mlipu mzuri sana katika dawa ambazo zinakufanya wewe jambo lako unalolitaka ukatimiziwa au jambo lako unalihitaji likawa. Unaweza ukatumia njiti ya kibiriti kwenda kuombea hela, au unaweza kutumia njiti ya kibiriti kwenda kuombea deni lako, au unaweza kutumia njiti ya kibiriti kwenda kutongozea mwanamke au kumtongoza mwanaume na ukakubaliwa. Hivyo basi leo nitaelezea mambo hayo mawili. Naanza na jambo la kwenda kuomba pesa au kwenda kuomba deni. Au ukitaka kwenda kuomba pesa, ukiamka asubuhi siku ya Jumapili, sikiliza vizuri hapo. Siku ya Jumapili, amka asubuhi saa 1 kamili. Ukiamka saa 1 kamili, tafuta kibiriti chako, toa njiti zako mbili au njiti yako moja. Ishike njiti yako moja, itazame, inuie, sema: ewe kibiriti, ewe mlipu, hakika mimi na kuna mtu namdai, nataka nikifika pale anilipe hela yangu, nikimuomba pesa yangu anipe. Au mimi fulani binti fulani nataka nikamwombe pesa mama yangu au baba yangu au ndugu yangu au rafiki yangu au bosi wangu, nikifika pale nikimuomba hanipe, asinikatalie. Hivyo basi siku ya Jumapili saa 1 utatumia kijiti hicho, ukishakinuia unakiweka mdomoni kama urembo fulani hivi, unaenda kwa mtu huyo ambaye unamdai, utaenda kumwomba deni lako, basi atakupa. Na kama kwenda kuomba kwa bosi au kadhalika kwa mtu kadha wa kadha, ukienda kumuomba ukiwa njiti hapo mdomoni atakupa. Ukishindwa saa 1, ukiukosa muda huo, basi hata saa 8, ikifika saa 8 fanya kazi yako hiyo, basi nenda kwa mtu wako huyo, utakubaliwa na utapewa iko unachokitaka. Tunakuja katika swala la kutongozea au swala la kuombea kitu fulani kwa mpenzi. Hapo tunakuja katika siku ya Ijumaa. Twende hapo, unasikia tena vizuri, siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa saa 1 utakinuia vile vile kijiti hiko, utanuia kwamba fulani, wewe binti fulani, hakika wewe unataka mtu fulani hivi na hivi, kadha wa kadha wa kadha, unajua mwenyewe utayatia mambo yako. Kisha utatoka utamtafuta wewe mwanamke wako au mwanaume wako, utakwenda utamwambia kadha wa kadha, basi hakika atakukubalia. Ukiukosa katika muda wa saa 1, mtafute saa 8. Hivyo hivyo utamwambia alikadha wa kadha, atakuelewa, atakukubalia. Msisahau kusubscribe na kukomenti vipindi vyangu hivi vya kila leo, ili mradi muendelee kupata video mpya. Leo tunaishia hapa katika dawa zetu za milipu. Tutakuja na vipindi ambavyo vinavyokuja katika dawa za milipu zingine zinazokuja. Asanteni sana ndugu zangu.